Tigo Pesa tunaendelea kuhamasisha maisha ya kidijitali na kampeni yetu ya Wakishua Twenzetu Qatar ipo kutoa zawadi kwa ajili ya miamala hiyo au maisha hayo ya kidijitali. Kwa hiyo mteja wetu wa Tigo Pesa tunakuhamasisha uendelee kufanya miamala ya Tigo Pesa kama kulipa bili, kufanya malipo ya serikali, kama una faini ya traffic lipia kwa kutumia Tigo Pesa. Unataka kulipia kodi ya kiwanja, lipia kwa kutumia Tigo Pesa. Tuma pesa kwa ndugu jamaa na marafiki, pokea pesa kutoka nchi za nje, pokea pesa kutoka benki au kutoka mitandao mingine. Tumia lipa kwa simu kwa Mangi au kwenye maduka yoyote. Unaweza pia ukachukua hata mikopo. Hata ukichukua mkopo unaingizwa kwenye draw, bustisha au nivushe. Ukiweka pesa kwenye simu kwa wakala, ukitoa pesa, vyote hivi vinakuingiza kwenye draw. Hata ukinunua muda maongezi au vifurushi unaingizwa kwenye draw. Unasubiri nini mteja kufanya miamala hii ili uweze kushinda? Mpaka sasa hivi tumeshapata washindi 28 wanaoenda kuangalia mechi za kombe la dunia. Tumepata washindi 8 wanaojipatia kifurushi cha vifaa vya Hisense ambavyo ni TV ya inchi 50, friji, microwave, sound bar, vyote hivi vinaenda kwa mtu mmoja. Sasa bado tunatafuta washindi wengine 22 watakaojishindia ticket na washindi wengine 22 watakaojishindia vifaa vya Hisense. Bado nafasi ipo kwa ajili yako mteja. Unachohitaji kufanya ni kutumia Tigo Pesa kufanya miamala mbalimbali ili uweze kushinda. Tigo Pesa ni mtandao kamili wa huduma za kifedha, kwamba unaweza ukatuma pesa, ukalipa bili, ukatumia Tigo Pesa kufanya lipa kwa simu, ukaweka pesa, ukachukua mkopo, yani vyote hivyo unaweza ukavifanya kwa Tigo Pesa. Na pia wigo wetu umepanuka hadi hata kwenda kwenye nchi za nje, kwamba unaweza ukatuma hela kuelekea nchi za nje au ukapokea pesa kutoka nchi za nje. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinakuingiza kwenye draw. Wale ambao wako nchi za nje wanataka kuwatumia wapenzi wao au familia yao huku Tanzania, yule anayepokea pesa anaweza akaingizwa kwenye draw kushinda pesa. Wewe uliye Tanzania unatuma pesa kwenda nchi za nje, Burundi, Rwanda, Uganda, Marekani, hata nchi za Uarabuni, unaingizwa kwenye draw kushinda safari ya kwenda kuangalia mechi za kombe la dunia, na pia unaweza ukajishindia vifaa vya Hisense.
Naitwa Joseph Mavula, ni afisa masoko wa kampuni ya Hisense. Siku ya leo tupo hapa kwa ajili ya kutoa zawadi kwa washindi wetu wa WAKISHUA, TWENZETU QATAR na Hisense. Mpaka sasa tuna jumla ya washindi 28 ambao wamejishindia tiketi za kwenda Qatar, lakini pia tuna washindi 8 ambao wamejishindia vifaa vya nyumbani vya Hisense. Tunahamasisha zaidi Watanzania waweze kuendelea kushiriki kwa kufanya miamala ya Tigo Pesa ili kujiongezea nafasi ya kushinda tiketi za kwenda Qatar kutazama kombe la dunia ama kujishindia vifaa vya nyumbani vya Hisense. Tunategemea tutapata zaidi washindi 22 wa kupata tiketi za kwenda Qatar pamoja na washindi 22 watakaojishindia vifaa vya nyumbani vya Hisense. Sambamba na hilo, napenda pia kutangaza kwenye maduka yetu yote ya Hisense tunaendelea kutoa ofa ya punguzo la 20% kwa bidhaa zetu zote, ambapo utapata ofa hiyo kwa kulipia bidhaa zako kutumia Tigo Pesa lipa kwa simu. Asanteni sana.
Okay, kwa majina naitwa Karen Waeli Jumbe. Ninaishi Buza. Juzi nilipigiwa simu na namba ya 100 ya Tigo, wakaniambia kwamba nimejishindia vifaa vya Hisense kwenye hii kampeni inayofanyika ya Wakishua Twenzetu Qatar na Hisense. Kwanza wakati wananiambia nilihisi kama vile ni utani, nikasema haiwezekaniki kwa sababu mimi nilidhani hivi vitu labda yani kuna aina ya watu wanaoshinda, yani kuna labda design ya watu fulani, lakini kumbe ni kitu ambacho anaweza mtu yoyote akajipatia. So nilifurahi sana, nilishangilia sana, yani sikuamini, na mpaka hata leo nimefika hapa bado naona kama vile ni ndoto labda ambayo ikifika muda ambapo naondoka navyo. So yani nina amani sana, nimefurahi sana, nimejishindia TV ya inchi 50, friji, kuna microwave na sound bar. Yani ni vitu ambavyo nadhani mtu yote yule ambaye angevipata angefarijika sana. So nimefurahi sana na washauri muendelee kutumia Tigo Pesa, hivi vitu ni real, yani vinatokea.
Lina Mshana, ni mkazi wa Goba, Dar es Salaam. Nilipigiwa na Tigo kwamba nimeshinda katika kampeni ya Twenzetu Qatar na Hisense. Kwa kweli nilifurahi sana, mwanzoni sikuamini, lakini baada ya kuambiwa nifike hapa ofisini kwao nimeamini ni kweli na nimefurahi sana kwenda Qatar kuangalia kombe la dunia. Ni Furaha sana kwangu. Wito wangu kwa Watanzania wenzangu ni kutumia Tigo Pesa, kufanya miamala kupitia Tigo Pesa, kutoa, kutuma na kuvuta hela kutoka benki kuja Tigo Pesa ili waweze kuingia katika draw hiyo na waweze kushinda kwenda Qatar na kuangalia kombe la dunia. Kwa kweli ni kitu kizuri na binafsi sijawahi kufika Qatar, kwa hiyo ni furaha sana kwangu.
Jina naitwa Kasim Mnyamisi Abedi, ni mkazi wa Kariakoo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, leo nilipigiwa simu juzi kuambiwa nimeshinda tiketi, sikuamini. Mpaka leo niko hapa Tigo na Hisense, ndo naamini kama kweli nimeshinda tiketi twenzetu Katari. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nikifika Katari nitaona wachezaji ambao ninawapenda, wakina Neymar, wakina Mane. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Naendelea kuwashukuru Watanzania wenzangu waendelee kushiriki kampeni kwa sababu ina vitu vizuri vinakuja. Kuna mafriji ya Hisense, kuna TV, kuna vitu vingi kutoka Hisense na Tigo wanatoa zawadi. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ile ambalo nimelipata. Nafurahi kwenda Katari tukijaliwa na Mwenyezi Mungu. Washauri wa Tanzania wenzangu waendelee kufanya miamala na Tigo Pesa, kwa sababu Tigo Pesa ndio imefanya sisi tufike hapa leo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo hichi kitu sio cha kupanga, Watanzania wenzangu, tuendelee kufanya miamala. Kila kadri unavyoendelea kufanya miamala unaingia kwenye shindano. Asante sana kwa hilo.